Kilimanjaro tulikwisha kuamua na hatukuamua leo. Tuliamua tangu mwaka 2020 na sasa tunaamua tena kwamba tunataka Kilimanjaro ibaki ya kijani ili tupate maendeleo.
Na huko mtaani kuna watu wanapita kama siafu, wanasema hakuna uchaguzi bla bla. Mwambie ogopa tapeli, sema kwa sauti, ogopa tapeli. Wengine wanapita mtaani wakisema tuna ubwabwa, kwani sisi hatuli kwetu? Na washangaa. Na niwaambieni, wakati tunaenda kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura, tunaye comrade hapa, tunaye mwamba mmoja kiboko, tunaye mwanaume wa shoka. Mimi naongea nasema, maana yake kwani kuongea ni uchawi? Mseme watu nitawaroga. Tuseme ukweli na Mungu atubariki. Saashisha ni kati ya vijana nilikuwa nao bungeni, alikuwa anaongoza kwa maswali na kwa hoja, na Saashisha alikuwa anauliza hoja za msingi. Piga makofi mengi kwa kijana.
Ni sina wasiwasi kwa sababu ninajua tumejipanga vyema na ninajua tunalo jembe letu Saashisha Mafuwe ambaye huwa halali usiku na mchana kuhakikisha kazi ya Chama cha Mapinduzi inafanikiwa kweli kweli. Hongera sana Mheshimiwa Saashisha. Lakini niwaambie ndugu zangu wa Hai, tuna wivu mkubwa sana na Saashisha wetu, kwa sababu Saashisha ameibadilisha Hai. Saashisha ameleta matumaini Hai. Tunasema hatutalala, hatutasinzia, tutahakikisha kura za kishindo zinakwenda kwa Chama cha Mapinduzi, kwa Samia, kwa Saashisha na kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi.
Wakati naingia tulikuwa na kiwanda chetu cha Kilimanjaro Machine Tools. Kiwanda hiki kilikuwa kimekufa zaidi ya miaka 30. Nikaenda bungeni nikajenga hoja, wakanielewa. Serikali kwa awamu ya kwanza ikaletwa bilioni 6.1, awamu ya pili zikaletwa milioni 200. Tukajenga found mashine, tukabadilisha mfumo wa umeme. Leo kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools kinafanya kazi. Unataka mashine ya kuranda, unataka mashine ya kukoboa, unataka vipuri vya aina yoyote vinapatikana. Mpango tulionao sasa ni kuhakikisha baada ya kumalizika kazi ya kuvuna na kumalizika kulipa fidia na kazi ya uzalishaji ya makaa ya mawe na chuma ya Liganga Mchuchuma, kiwanda hiki kitumike sasa kuzalisha chuma kamili. Na mpango huo umeingizwa kwenye mpango wa serikali baada ya kutoa hoja bungeni. Serikali imekubali, imeweka hapo, waziri ametembelea hapo, lakini kuunganisha reli yetu iweze kuingia kwenye kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools pamoja na uwanja wetu wa KIA.